Hello? Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Njombe, karibu tukusaidie. Soko Kuu. Naomba nisaidie majina yako matatu. Sawa, naomba unisaidie kunitajia njia rahisi ya kufika hapo eneo la tukio. Ah, njia ya TRA. Basi tunakuomba uwe hewani askari wanapotoka kituoni. Tayari askari washaanza kutoka kituoni, tunaomba uwe hewani.
Kwa nini nasema hivi? Ni muhimu unapoona tukio la moto kutoa taarifa katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na useme sawa nini kinachoungua kama umekiona na unakijua. Lakini pia uwaelekeze Jeshi la Zimamoto na Uokoaji njia gani rahisi ya wao kuweza kufika, na unawajuza kwa kutumia namba ya dharura ya 114. Sawa? Kwa hiyo badala ya kuwa unahangaika namna gani ya kupambana huo moto, ni vyema ukawapigia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili waweze kutoa msaada kwa namba ya dharura ambayo ni bure, ni ya 114. Lakini wakati unawaambia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni vyema ukawasaidia kuwarahisishia kuweza kufika kwenye eneo la tukio, kwa sababu wanapaswa kufika kuzuia hilo tukio. Tuelewana? Kwa hiyo utawaelezea kwa mfano njia gani nzuri hilo tukio liweze kufikiwa kwa haraka na kuzimwa. Tumeelewana kwenye hilo eh? Kwa hiyo kutaja eneo na kuelekeza sehemu sahihi na njia sahihi ya jeshi la zimamoto kufika ili kuweza kuzima ni swala muhimu sana. Kusema tu moto tu peke yake haitoshi. Sawa?
Ndio.
Mwelewe namna bora ya kutoa taarifa. Sawa? Lakini kama ukiweza kujua nini kinachoungua, ni pia ni muhimu sana kumwambia yule anayepokea simu pale control room, huku nimeona labda mafuta yanawaka, au kuna nguo sokoni zimeshika, au kuna godauni la mafuta, au kuna godauni la madawa linawaka moto. Kwa sababu gani kuna umuhimu wa kumwambia hivyo? Kwa sababu kuna aina nyingi za mioto, sawa? Sisi kule tunakuja tukiwa tumejiandaa, kwa maana kwamba tunachoenda kupambana nacho tunafanyaje? Tunakijua. Tunaweza tukaja hapa kwa kuzima moto sokoni, tunahisi labda kutakuwa na bidhaa zile za sokoni, kumbe chini ndio kulikuwa kunawaka, kulikuwa na nini? Kumehifadhiwa mafuta. Mafuta ndio yanawaka. Tukawa tumejiandaa kwa ajili ya kuzima nini?
Nguo na bidhaa zingine, sawa? Tutachelewa sana kujiandaa tena kwa ajili ya huo mafuta. Lakini ukituambia tunajiandaa kabisa, kwa maana tutatia kwenye gari letu fomu. Fomu ni dawa maalum ya kuzima mioto ya nini? Ya mafuta. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kututajia nini kinachoungua mzima moto ili aweze, sawa, kujiandaa na kuweza kukabili huo moto kwa ufasaha, kwa sababu atajua, sisi tunajua moto aina gani tunafaa kuzima kwa mtindo gani na kizimia moto cha aina gani. Wakati mwingine kumbe moto mwingine unaweza kuwa unahitaji fire extinguisher tu. Tunaelewana eh? Tukaja tu na fire extinguisher. Tukio kama hili limetokea. Tukio kama hili limetokea ni makusudi kabisa. Sawa? Tukio kama hili limetokea makusudi, lakini kwa nia njema. Sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na uongozi wa soko tumeandaa hili tukio. Ili tukio la kuandaa. Sawa? Lakini kwa tahadhari ya kwamba kunaweza likatokea tukio ambalo sio la kuandaa la kweli. Nia na mazumuni ya kuandaa tukio kama hili ni kujenga nini? Utayari. Tunaelewana eh? Kujenga nini? Utayari, ili likitokea tukio la kweli wananchi wanakuwa na uzoefu na matukio kama hayo. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kwa soko angalau hata mara moja kwa mwaka kuwa na matukio ya utayari, ili siku likitokea tukio la kweli wananchi watajua ni njia gani sahihi za kuweza kujiokoa. Sawa? Watajua namna gani bora ya kuweza kuzima moto, watajua kumbe kitu cha kwanza ni kuwataarifu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa njia ya namba ya dharura ambayo ni ngapi? 114. Lakini kama tuna matukio kama haya, unaweza kama usiwe unajua kumbe kuna namba ya dharura 114 ambayo ni bure, mitandao yote ukipiga Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakafika. Sawa? Lakini pia unaweza usijue ili soko kumbe kuna njia za dharura za kuweza kutoka kwenye soko ili nisiweze kunasa sehemu nikabanwa au nikakutwa na moto, kwa sababu kiuhalisia katika matukio ya moto unazalisha vitu vingi. Sawa? Unazalisha joto, unazalisha moshi na unazalisha gesi mbalimbali ambazo ni nini? Ni sumu. Unaelewana wananchi? Sasa kama wewe hujui na hujawahi kukutana na matukio kama haya, utakuwa huwezi kuzijua zile njia za kutokea, hauwezi kujua namna gani bora ya kuweza kujiokoa. Maanake tukija sisi tunatoa pia na elimu ya kuweza kuwasaidia nyinyi jinsi gani ya kujiokoa. Kwa mfano, ukiona moshi ufanye nini? Ukiona moshi, na moshi ndio unaua kuliko moto. Mtu anaweza ikawa yuko mbali, moto uko huku, lakini ule moshi, sawa, umezalisha sumu, gesi mbalimbali. Kumbukeni moto unapowaka unaunguza na unazalisha gesi ambazo zingine ni nini? Ni sumu. Inategemea na kinachoungua. Kwa mfano, kama godown inaungua madawa mbalimbali, sawa, kuna sumu mbalimbali zitazalishwa, sawa. Sasa kama utakuwa huko karibu au hujui namna gani ya kutoka kwenye tukio, dakika kadhaa zinaweza zikakuchukua wewe, ile sumu ikakufikia, alafu ukapata nini? Ukapata madhara, aweza kupoteza maisha au ukazidiwa kwa kukosa nguvu. Tunaelewana eh?
Hili nawapongeza kwamba tunapata elimu kwa ufupi, lakini tunahitaji elimu ya endelevu kwa sababu soko linazalisha watu tofauti tofauti. Anaweza kupata elimu hawa wakakuwa mitaji yao wakaondoka. Soko ni sehemu ya kupatia mtaji wafanyabiashara wadogo, ili wakikua anaenda kupanga huko kwenye nyumba kubwa. Kwa hiyo hapa pana umuhimu sana, kila mwaka angalau wawe wanafanya zoezi kama hili.
Jina?
Naitwa Akan Tulinagwe Kyando, mwenyekiti wa soko kuu Njombe mjini. Asante.
Gifti, jina la shule natumia na Sanaeli. Hii elimu aliyotoa zimamoto mimi kwangu na msaada mkubwa sana, kwa sababu nisingepata hii elimu siku tukio linatokea nyumbani kwetu ningefanyaje? Kama sio elimu ya zimamoto, basi ningepata madhara, na kama sio kupata madhara ningepoteza maisha. Kwa machache.